Omba kila kitu lakini usiombe njaa ni maneno ambayo unaweza kuyatumia ukiangalia kinachoendelea kwa sasa mitandaoni kati ya mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha mgahawa wa B Level Baba Levo ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava dhidi ya msanii mwingine mjasiriamali Shilole Baby. Shilole ambaye ni mjasiriamali na mgahawa wa Shishford amekuwa kwenye baraa zito na ugomvi mkubwa na Baba Levo. Sasa Baba Levo ameamua kufanya kitu. Chanzo chao cha ugomvi hasa bado hakijajulikana vizuri, ingawa Shilole alitwiti kwamba Baba Levo amekuwa hivyo kwa hasira kwa sababu ya kugombania ubwabwa. Ndio maana tunarudi pale pale, omba kila kitu lakini usiombe njaa. Baba Levo ameandika posti kadhaa katika ukurasa wake wa Instagram akimtishia Shilole na kwamba leo alikuwa anaenda kumwanika Shilole vitu kadhaa ambavyo wamepitia huko nyuma. Ikumbuke kuwa Baba Levo na Shilole wamekuwa ni marafiki wa muda mrefu, na Baba Levo amewahi kukiri mara kadhaa kwamba Shilole ni kama dada yake, na pale kwa Shilole huwa anaenda kula na kujigaragaza kwenye mgahawa wake. Shilole mwenyewe amekiri mara kadhaa kwamba Baba Levo ndiye rafiki yake na wamekuwa wamekitaniana kwa muda mrefu. Lakini bwana, muda wote ule hata katika urafiki wa kawaida sarafu inaweza kupinduka. Hicho ndicho ninachoweza kusema katika urafiki wa Baba Levo na Shilole. Baba Levo ameandika kwamba alikuwa anamtagi moja kwa moja mume wa Shishi, Romi 3D. Ameandika, shemeji yangu Romi 3D, utanisamehe sana kama nitakachoongea kitashusha heshima, ila ni muda wa kumwadabisha mkeo. Dunia inapaswa kujua Shishi ni mtu wa aina gani. Nitaeleza miaka 9 ya mimi na Shishi, miaka yenye machozi, damu, uchawi, ushirikina, uhuni na manyanyaso, udhalilishaji na mateso. Haya alikuwa anaandika Baba Levo akimsihi shemeji yake, yani mume wa dadake Shilole, kwamba Shilole ni mtu wa namna gani. Alikuwa anataka elezee ni kwa kiasi gani Shilole amekuwa akimletea mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, uhuni na manyanyaso, japokuwa kwa huku nje mashabiki zao wamekuwa wakiona Shilole na Baba Levo ni marafiki tu wa kawaida. Hicho kilikuwa hakijajulikana mpaka leo pale Baba Levo alipoamua kutema nyongo. Baba Levo ameenda mbele zaidi. Baada ya hapo akamposti aliyekuwa mume wa Shilole, Uchebe, jamaa yule wa mangumi papa. Akamposti na kuandika vifuatavyo: nina vitu vingi sana vya kuongea, ila kwa sasa naomba unisamee. Sorry, nisamee sana kwa yote tuliyokutendea. Endelea kujituma kufanya kazi na Mungu atakusaidia. Uchebewani. Baba Levo hapa alikuwa anaongelea vile walivyomfanyia yeye pamoja na Shilole. Ukumbuke siku za hivi karibuni Shilole na Uchebe walimwagana baada ya kusemekana Uchebe alikuwa amempiga ngumi za uso. Si unajua wanawake maneno mengi, afu mtoto mwenyewe yule wa Kinyamwezi anaonekana na maneno mengi sana. Sasa kaleta ile mdomo mdomo, jamaa akapiga ngumi ya mdomo mdomo, kalia ngoe, kimya pale pale. Sasa inaonekana Baba Levo alikuwa upande wa Shilole na kumfanyia uhuni mshikaji. Sasa alikuwa anajirudi sana kabla ya kuyaanika madhaifu ya Shilole, akaamua ajirudi na kumuomba msamaha Uchebe, hasa kama mwanaume kutaka kuthibitisha kwamba jamaa, kitu nilichomfanyia Uchebe sio kizuri, hasa nilivyokuwa upande wa Shilole kipindi kile Uchebe anaendelea kumuomba msamaha, lakini baadaye wakamzunguka wakamwacha Uchebe, jamaa demu akaendelea kudeti na mpiga picha wake. Baba Levo ameenda mbali zaidi, akaiposti picha ya Shilole, dada lenyewe Shish Food, anaonekana dada watu amejijazilia kwa kula, maskini ya Mungu. Akaandika, kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu, mimi sio hao mbwa unaowafuga na kujua vyema, usitaki niongee tafadhali. Baba Levo ameandika haya, anaonekana alikuwa na hasira sana na Shilole. Inaonekana kuna vitu vingi sana alikuwa amevichukia muda mrefu kwa Shilole na kuamua kumfichia siri, lakini inaonekana kuna kitu kibaya kilichotibuliwa kwenye nyongo ya Baba Levo na kuamua kumweka dada yake hadharani. Kumbuke Shilole huwa anajinadi, juzi tu hapa ametoka kujinadi kwamba yeye ndiye msanii, ni jana hapa ametoka kujinadi kwamba yeye ndiye msanii wa kike mzuri zaidi Bongo, bila makeup, bila kitu chochote, yeye ni mzuri. Kweli mashallah, mtoto watu ukimwangalia ni mzuri. Ukisema na wewe sio mzuri, labda ni wivu, wewe ni mwanamke mwenzie. Na kama ni mwanaume ukisema Shilole sio mzuri, ni vile tu kwamba wewe huvutiwi na jinsia tofauti na yako. Au kwa kifupi, siwezi kusema sana haya. Lakini tuendelee mbele. Shilole naye akaamua kumjibu Baba Levo. Unajua Shilole sio mtu wa kulazalaza sana nyongo. Akaona hapa siwezi kuacha hivi hivi. Akaamua kumjibu Baba Levo. Katika ukurasa wake wa Instagram, Shilole Ameposti picha ya Baba Levo. Baba Levo najua chawa kubwa hili, chawa Promax, akaamua kumwandika Baba Levo naye bila kuladha nyongo akaandika, wewe ni kaka yangu, kama una jambo na mimi njoo nyumbani, ila ubwabwa usitugombanishe. Kaa akaweka na kaimoji kakucheka, analeta utani kwenye chuki. Ulikuwa unajichekesha unajibaraguza hapa ili Baba Levo asikuanike. Bwana Shilole hayo ndio aliyoyaandika na anacheka sasa. Alikuwa anashangaa ni nini hasa kinachoendelea kati yake na Baba Levo, kwani wamekuwa ni marafiki kwa muda mrefu, wamekuwa ni ndugu, wamekuwa ni kaka na dada muda mrefu sana hawa wawili. Kiukweli sio rahisi sana hata ukiwachonganisha kuwagombanisha moja kwa moja. Lakini baadaye kidogo Baba Levo akapost tena, bwana tukutane kwenye kipindi cha mgahawa, ili jambo siwezi kuacha lipite. Basi watu tukakaa makini. Sasa unajua umbea, wewe mwenyewe hapo unaisikiliza mbea, ndio maana bado unasikiliza. Okay. Akaandika tukutane kwenye kipindi cha mgahawa saa 11 ndani ya Wasafi FM pale kwenye kipindi cha mgahawa. Unajua Baba Levo ndiye pro host wa kipindi cha mgahawa. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka kwenda kufunguka. Hatukujua anataka kufunguka nini, lakini kwa kuwa alikuwa ameshaongea mengi, tukajua labda anaenda amwanike sasa dada yake. Jamaa huyu naye sijui shetani naye anyway, Baba Levo akaenda saa hizi sasa kaandika, nimekusamea wewe ni dadangu wa muda mrefu. Kaenda kafutafuta na viposti vyake alivyokuwa ameandika, Baba Levo kazingua. Watu tulikuwa tumeshajaza karibu bando la 2000. Anyway, kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, basi subscribe ili wa kwanza kupata hizi tunazokuwa tunaziposti. Unajua sisi watu wa kujionaona kivile, kwa wiki kaga muda fulani wa kuposti, tunaposti udaku, mambo ya hapa na pale. Unajua mambo tu ya kibisho kawaida kawaida. Anajua unaweza kuona chizi nini anazingua. Azingui huyu Baba Levo. Baba Levo bana ni mtu wa vituko vituko, lakini leo kweli Shilole alikuwa amemtibua Baba Levo, kwa sababu bila kutibuliwa Baba Levo hawezi kuandika au bila kutibuliwa, na Baba Levo anapenda utani sana. Sasa mpaka umuuze Baba Levo, jua kweli umemfanyia kitu ambacho hata wewe mwenyewe nafsi yako itakusuta. Ndio maana leo Baba Levo akawa anatoma nyongo, anamkandia Shilole akasema dunia itajua. Watu tukaweka mabando tutaki dunia ijue. Sasa dunia ndo sisi, tuweke bando ili tujue, lakini akazingua asiweke. Ameenda amemwomba msamaha Uchebe. Unajua Baba Levo naye ni mnafiki upande mwingine. Aliona kwa sababu nikimkandia Shilole kwamba wewe Shilole ndo unamzingua Uchebe nitakosa ubwabwa, akaona ngoja nimkandie mshikaji. Baba Levo mwanangu mbea. Anyway, hayo sio ya msingi sana kwa sasa. Akaenda akamposti Rome 3D akamwambia bwana shemeji, mimi utanisamee, ila sasa dunia ngoja ijue mambo anayoyafanya mkeo. Baba Levo tukajua labda anakuja kusema kuna siku aliwahi kumpeleka Shilole kwa mganga. Baba Levo mwanangu umezingua. Tukajua labda Shilole mwenyewe aliwahi kukuroga, labda ukakamata. Unajua mama kama yule mama mnene awe na kuangia, unajua ile kwamba wanga wanakujaga wenyewe kama wenyewe wenyewe bila kujifunika funika, labda anajifunika tu na ilizi. Tukajua bwana mimi nimewahi kumkamata Shilole live. Baba Levo mwenyewe amezingua, lakini ndio hivyo. Hamna noma wanangu.